Karibu mtazamaji kwenye channel hii ya mahusiano ya kimapenzi. Leo nakuletea mada inayosema umri wa wasiojua mapenzi. Mada nilionayo siku hii ya leo ni umri wa wasiojua mapenzi. Well, mada hii of course utapokuwa umeisoma kabla hujaanza kuisikiliza unaweza ukaiona ni ngumu kidogo, lakini kwenyewe ni mada ambayo of course itakusaidia sana kuelewa jinsi gani mtu ambaye anaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi anapaswa awe. Kwa mfano, ukakutana na binti wa miaka 10 ukamuuliza maswali ya mahusiano ya kimapenzi, majibu yake atakayoyatoa unatarajia awe tofauti na mwanamke ambaye ana umri wa miaka 40 au mwanaume mwenye umri wa miaka 40. Lakini pale ambapo unakutana na mtu mwenye umri wa miaka 40 anatoa majibu sawasawa na mtu mwenye umri wa miaka 13, inakushuhudia kwamba huyu mtu kweli hajui kilichomfanya aingie kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo umri wa watu ambao hawajui mapenzi unategemea sana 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 na jinsi gani huyu mtu amekuwa mdadisi. Kwa hiyo basi, kwa mfano mwingine ambao ningependa kutoa, unaweza kukutana na mtu ana degree ya chuo kikuu lakini hajui kuongea Kiingereza. Lakini unakutana na kijana ambaye amemaliza tu form 4 anaongea Kiingereza kizuri kweli. Kwa hiyo unashangaa inakuwaje huyu mtu wa chuo kikuu hajui Kiingereza, lakini huyu kijana ambaye ni form 4 leaver anajua Kiingereza. Hiyo ni hali ambayo of course inawashtua watu wengi sana, na kuna walimu wako kwenye vyuo vya sekondari, vyuo vikuu au vyuo vingine vikubwa hapa nchini ambao hawajui Kiingereza japokuwa wanafundisha kwa Kiingereza. Hiyo ni story ambayo ni ya kweli kabisa na mtazamaji unaweza kuwa shahidi. Kwa hiyo ninapozungumza ni kwamba katika mahusiano ya kimapenzi, tafiti za kisayansi zinaonyesha wazi kabisa umri mzuri wa kuanza mahusiano ya kimapenzi usiwe chini ya miaka 22. Umri mzuri wa kuanza mahusiano ya kimapenzi usiwe chini ya miaka 22. Baada ya kuyasoma haya miaka kadhaa iliyopita, nikamshukuru Mungu kwamba mimi nimeanza mahusiano nikiwa na umri wa miaka 25. Unaweza kusema nimechelewa sana. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja wa kizungu, ni dada Mkanada, akanambia that is too late. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa faida ambayo nimeipata kutokana na kuchelewa kujiingiza kwenye mahusiano hayo ya kimapenzi. Imenisaidia sana kuweza kuwa mtu ambaye ni mwaminifu kwenye ndoa yangu, na vile vile imenisaidia kuweza kuwa na mapenzi matamu, kwa sababu japokuwa sikuingia kwenye mapenzi mapema, lakini nilikuwa nasoma juu ya mahusiano ya kimapenzi. Sasa ninapozungumzia kwamba umri wa watu wasiojua mapenzi, ni kwa maneno mengine kwamba baada ya kusema hilo, umri chini ya miaka 22 kwa sehemu kubwa bado hujajua nini maana ya mapenzi na nini thamani ya mapenzi. Na ndio maana vijana wengi sana wanaanza mahusiano ya kimapenzi katika umri wa miaka 18, 17, 19, 20, wanajikuta kwamba anapofikia umri wa miaka 22 tayari ameshakuwa na wanaume, kama ni mwanamke ameshakuwa na wanaume wasiopungua watatu, na kama ni mwanamke ameshakuwa na wanaume wasiopungua watano anapofikia kwenye umri wa miaka 22, jambo ambalo ni la hatari kwa kiasi fulani. Kwa nini nazungumza hivyo? Nazungumza hivi ni kwamba unapoanza mahusiano ya kimapenzi katika umri huo mdogo chini ya miaka 22, uwezo wako wa kutathmini mambo, uwezo wako wa kufikiria bado hujafikia mahali pazuri. Utajikuta mara nyingi unaumizwa kutokana na makosa ambayo unayafanya kwa sababu ya kutokujua. Sasa unapokuwa unaumizwa, unafikia mahali ambapo akili yako inabadilika, unaona mapenzi ni kitu kibaya, au inafikia hatua kwamba unafanya mapenzi na watu lakini huna mapenzi na mtu unayefanya naye mapenzi. Na hapo ndio inatengeneza chimbuko la michepuko. Sasa ningependa kuambia kwamba kwa mpenzi uliye naye ni muhimu sana ufahamu kwamba ni jinsi gani huyu mtu anafahamu maana ya kupenda na thamani ya kupenda, ili uweze kujua kwamba kweli huyu anajua jinsi ya kupenda. Kwa sababu kila mtu anaweza kusema na kupenda, lakini jinsi gani ya yeye kuonyesha mapenzi hajui. Angalia video yangu inayosema jinsi ya kuonyesha mapenzi kwa mtu ili ipendeze. Hiyo ni mada ambayo nimeshaiweka tayari kwenye channel hii, kwa hiyo itafute uwezo wa jinsi ya kuonyesha mapenzi. Kwa hiyo kuna mambo muhimu. Sasa katika umri wa miaka 22, iwapo Umefanya mapenzi na watu wawili, watatu, wanne, utajikuta kwamba unapoingia kwenye umri wa miaka 22 kwenda mbele, unajikuta kwa sehemu kubwa tayari una makovu ya mahusiano yaliyotangulia huko nyuma, jambo ambalo ni hatari. Yale makovu yanaweza kusababisha ushindwe kushikilia vizuri uhusiano unaoingia. Nisikilize ndugu mtazamaji, ni kwamba Mungu ametupa akili tuifanyie kazi tuweze kufaidika na maisha ambayo tunaishi. Kwa hiyo basi, vile vile unaweza kukutana na mtu mwenye miaka 42 hajui mapenzi. Sasa ndipo unapoweza kuona kwamba kuna watu ambao akili zao japokuwa ni umri umekuwa mkubwa, lakini hajui mapenzi. Kuna watu ambao wanasema bwana, wanawake special wanasema kwamba kuolewa na vijana bwana, sasa hivi ni umiza kichwa tu, pasua kichwa tu, natafuta mtu mzee wa kunioa, mtu mwenye umri mkubwa. Si kweli. Napenda kwambia si kweli kwamba wote wenye umri mkubwa wanafaa. Sawa, inawezekana kwa asilimia kubwa unaweza ukabahatika kupata mwanaume ambaye ametulia, ametuliza akili yake baada ya experience yake ya huku nyuma, lakini all in all lazima uwe na uwezo wa kumpima mtu kama kweli ana uwezo wa kupenda au ni umri tu umekuwa mkubwa, lakini haitoshelezi. Mtu mmoja akasema kwamba don't count your years, make your years count. Nitarudia msemo wa Kiingereza. Don't count your years of life, but make your years count. Maana yake nini? Anasema hivi, usihesabie miaka uliyoishi ukaona kwamba ni ya thamani sana. Ona uthamani katika miaka unayoishi. Make your years count. Yaani kila siku inayoenda uiona ni siku ambayo umeifurahia. Sasa hapo ndio unaonekana ni mtu wa kweli na mtu una thamani ya kuendelea kuishi hapa duniani. Ndio maana Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 17 inasema hivi: ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Jinsi gani unafurahia maisha yako, hicho ndio kigezo kizuri cha kukiangalia. Napokuja kwenye masuala la umri wa watu wanaojua mapenzi na wasiojua mapenzi, ni kwamba mwanamume au mwanamke ambaye anashindwa kuwa mdadisi, nifanye nini ili niweze kuonyesha mapenzi mengi yatakayotosheleza moyo wa mpenzi wangu? Hilo ni jambo ambalo kila mwanaume, kila mwanamke anapaswa alifanyie kazi. Unajua ni nini, ndugu mtazamaji? Ni rahisi sana kumlaumu mpenzi wako kwa makosa anayokufanyia. Ni rahisi sana kumlaumu na kuwa na huzuni kutokana na madhaifu unayoyaona kwa mpenzi wako. Amekuja mama mmoja ofisini kwangu hivi karibuni, ana umri wa miaka 58. Sawa, 2014 alifiwa na mume. Sasa hivi anasema nimsaidie kutafuta mwanaume na nitamtafutia, kwa sababu wapo wanaume wenye umri mkubwa ambao wanahitaji mwanamke mwenye umri mkubwa. Sawa? Huyu mama amekuja, alinipigia simu jana yake, akaja siku inayofuatia, ananiambia nahitaji mwanaume wa kunioa, ana umri wa miaka 58. Kwa nini? Kuwa na mahusiano matamu ni jambo la msingi. Sawa? Anasema sitaki mtu wa kunichepusha, nataka mtu wa kuishi naye, nifunge naye ndoa kabisa. Ana umri wa miaka 58 huyu mama. Sawa? Sasa jinsi gani inaonyesha kwamba kila mmoja anafahamu kwamba nahitaji mtu, lakini ni jinsi gani wewe katika umri ulionao utaweza kumthibitishia mtu kwamba kweli unampenda. Hicho ndio kitu cha kuangalia. Kwa hiyo lazima ufanye utafiti na udadisi wa kutosha kufahamu njia mbalimbali za kumuonyesha mpenzi wako mapenzi ambayo hatajutia kuwa na wewe. Katika mada yangu ile ya utamu wa mchepuko na majanga yake, ile video ambayo nimerusha hivi karibuni, nazungumzia juu ya mambo ambayo of course yanasababisha mwanaume achepuke, yaani kunakosekana ule mtiririko wa kihisia zenye utamu mpaka anaamua kuchepuka. Kwa hiyo haijalishi una umri gani, lakini iwapo umeanza uhusiano wako katika umri mzuri na ukaingia kwenye mahusiano ya mapenzi, jitume kupenda, jifundishe kupenda na jizatiti na kuweka mikakati ya kuonyesha mapenzi zaidi. Lazima uangalie kwenye uhusiano ulionao, badala ya penzi kupungua liwe linaongezeka. Sasa kwa watu wengi unakuwa gumu. Kwa sababu gani? Kuna kazi katika kufanya mapenzi, katika kufanya mapenzi yawe matamu zaidi, kuna kazi. Kwa hiyo usiangalie umri wako. Sasa kwa wale ambao wana umri mkubwa, ningependa niongee nao kwa kumalizia video hii. Ni hivi, unapokuwa na umri mkubwa alafu hujui kupenda, unamweka mpenzi wako mahali pagumu sana. Uwe mwanamke au uwe mwanaume, unamweka mume wako au mke wako mahali pagumu sana kama hujui kupenda. Ninapozungumza hivi ni kwamba kwa bahati mbaya katika ulimwengu tulionao sasa hivi, Unakuta mtu ambaye unaye tayari ameshatembea na wanaume watano au ametembea na wanawake watano kabla yako wewe, kwa hiyo utalinganishwa. Sasa kwa bahati mbaya nyingine kubwa ambayo nimekutana nayo ni kwamba kasi ya watu especially wanawake ambao wameolewa lakini wanarudisha mahusiano na wapenzi wao wa zamani imekuwa kubwa. Hizo kesi zimekuja ofisini kwangu, asilimia kubwa ya wanawake. Sawa, naomba unisikilize kwa makini, nazungumzia hiki kwa sababu kasi ya wanawake ambao wameolewa lakini bado wanataka kuendeleza mahusiano na mpenzi wa zamani imekuwa kubwa na inatisha. Lakini sio hilo peke yake, nimekutana na kesi za vijana wadogo wanasema nikimtongoza kijana mwenzangu hanikubali kwa urahisi, lakini nikimtongoza mtu ambaye ameolewa ananikubali kwa urahisi. Sasa hayo yanaonyesha jinsi gani kwenye ndoa kuna mapungufu. Kwa hiyo wewe usiangalie umri wako, sawa, useme haya mambo ni ya vijana. Nakumbuka kitabu changu kinaitwa Ufundi katika Kupenda, nilipokuwa nimekitoa miaka 8 iliyopita kiliuzwa sana. Sasa kuna mtu mmoja alikuwa anaviuza maeneo ya Bunda jijini mkoani Musoma, mkoani Mara. Alikuwa anauza kitabu changu cha Ufundi katika Kupenda, ni dada. Sasa baba mmoja mwenye mtu mzima mwenye umri mkubwa akakiona kitabu cha Ufundi katika Kupenda, akasema haya mambo ya vijana. Sasa akakutana na mtu ambaye amekinunua mwenye umri mkubwa kama yeye, kinaonyesha jinsi gani ya kumwandaa mwanamke ili afike kileleni kwa urahisi hicho kitabu. Akakisoma. Baada ya kukisoma yeye mwenyewe akaenda akainunua, akasema hivi, kitabu kinauzwa shilingi 5,000. Akasema hata kama kingekuwa kinauzwa shilingi 50,000, kwa faida niliyopata mpaka mke wangu ananisherehekea, hii kitabu hata ingeuza 50,000 ningekinunua, ningekuwa najua kwamba mapema kwamba hiki kitaletea faida hii ambayo naiona kwenye ndoa yangu sasa hivi, ningekinunua kitabu hiki hata ingekuwa inauzwa shilingi 50,000. Kwa nini? Ni kwamba yeye aliangalia umri wake akaona tayari anajua kila kitu. Kwa umri alionao miaka 50. Akajiona kwamba anajua kila kitu, lakini baada ya kusoma yale mambo, alipoyafanyia kazi, akajikuta hajui mambo mengi, alipasa aanze kujifunza. Kwa hiyo ni jambo la msingi, ndugu mtazamaji, uweze kuangalia jinsi gani wewe kama wewe utaweza kuangalia katika umri ulio nao na uwezo gani wa kuonyesha mapenzi kiasi ambacho mpenzi wangu analiona kabisa kwamba penzi langu hili ni tamu na sahihi na toshelevu. Hicho ndio kitu ambacho kila mmoja anapaswa akifanyie kazi ili kuepusha michepuko na kuepusha uvunjikaji wa ndoa. Napenda nikualike ndugu mtazamaji, naandaa mada nyingine inayosema kwamba aina za michepuko zinazovunja ndoa. Hiyo mada hiyo inakuja hivi karibuni. Kwa hiyo naomba ujisajili kwenye channel hii. Jisajili, kuna kibox chekundu pale kimeandikwa subscribe. Kibox chekundu pale kimeandikwa subscribe, bonyeza pale, utapewa maelekezo ili uweze kupewa ujumbe wa video mpya ninayoweka kwenye channel hii. Kwa hiyo utapewa ujumbe kwenye simu yako, YouTube atakutumia message kuambia kuna mada hii tayari imeshaingia, utaweza kuisikiza kwa muda wako wewe mwenyewe unaohitaji. Kwa hiyo jiunge kwenye channel hii, alafu waambie marafiki zako. In case ungependa rafiki yako ajifunze mambo fulani ambayo nimeyazungumzia hapa. Ni muhimu sana sana unapotype pale kwenye eneo la kutafuta, andika Paul Mwaipopo. Sawa? Paul Mwaipopo ndio jina halisi la channel hii. Kwa hiyo kuna mada zote ambazo nimezitoa zitakuwepo pale. Kwa hiyo utaisikiliza ile mada, alafu unamwambia rafiki yako sikiliza mada hii, alafu mnakutana pamoja mnaizungumzia, bwana kuna hili ambalo lilikuwa haliko sawa, kuna hili lilikuwa haliko sawa, unaonaje tufanye mabadiliko katika eneo kama haya. Hii itakusaidia kujenga penzi ambalo linaongezeka utamu kila siku badala ya kupungua utamu wake. Kwa hiyo jiunge miongoni mwa mamia ya watu ambao tayari wameshajisajili kwenye channel hii ili uweze kufaidika na mambo matamu ambayo nayatoa kwenye video unazoshuti na vile vipindi vya redio ambavyo naviweka kwenye channel hii. Na vile vile watu ambao wana matatizo ya ugonjwa wa ukimwi wangependa kupata mwanaume au mwanamke wa kuishi naye, hiyo huduma naitoa kuunganisha watu wa design kama hiyo, na utaweza kupata mpenzi ambaye ataweza kuwa pamoja na wewe kwa maisha yako yote. Na lingine, wale wenye matatizo ya nguvu za kiume, matatizo ya kuwahi kumaliza, una kiume kidogo, dawa zipo zisizokuwa na madhara, zilifanyia utafiti wa kutosha, zitakusaidia kuondokana na janga hilo la kuwahi kumaliza au nguvu za kiume. Na vile vile napenda nikwambie ndugu mtazamaji, kama una kingamuzi cha Star Times, kila Ijumaa saa 4 usiku niko kwenye Bameda TV. Bameda TV utaipata kwenye kingamuzi cha Star Times, itafute mapema sana saa 4 usiku, tune Bameda TV na kipindi kinachoitwa Ufalme wa Mapenzi, na kuwepo pale live. Utaweza kutuma swali lako, utajibu pale live. Kwa hiyo waambie marafiki zako juu ya kipindi hiki kwenye vikamuzi vya Star Times uweze kufurahia mada ninazozitoa kwenye TV hiyo. Mungu akubariki na kutakia maisha matamu ya kimapenzi.